Jina matatu naitwa Palango Salum Abdul, ni katibu tawala wilaya ya Mkinga. Siku ya leo ya tarehe 25 nilialikwa na walimu wetu makada katika wilaya ya Mkinga. Jambo la kwanza nawashukuru kwa kunipa nafasi hii kama katibu tawala wa wilaya. Kwa mujibu wa sheria mimi ni mkuu wa utumishi wa umma. Kwa hiyo jambo la kwanza niwapongeze kwa huu muungano wao, lakini kubwa tulikuja kuwakumbusha ibara tu ya 35 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majukumu ya utekelezaji wa shughuli zote za serikali yatafanywa na watumishi wa umma kwa niaba ya rais. Kwa hiyo hao waliokuja kukutana nao ni watumishi ambao wanatekeleza majukumu kwa niaba ya rais, ilikuwa ni lazima nifike. Lakini jambo la pili ambalo lipo, hizi taasisi kama hizi wakitualika sisi tunakuja, kwa sababu kwa mujibu wa standing order ya mwaka 2009 kifungu cha 20 kinaruhusu viongozi kama hawa kuwa na chama chao cha siasa ambacho wanakiunga mkono na watumishi wa umma. Haijawa kuwa na shida katika hilo, cha msingi wafuate utaratibu, ikiwepo ni kufanya shughuli katika siku ya weekend. Wampanga siku ya Jumamosi imekuwa nzuri, tumesikiza changamoto, lakini mwisho wa siku tumewaeleza umuhimu wa kuendelea kuunga serikali ya awamu ya sita Mama Samia, lakini na kubwa zaidi kuwa watumishi walio bora, wenye uvumilivu, wenye subira na wenye nidhamu isiyotiliwa shaka. Matarajio yetu ni yale yale, ni imani yangu kwamba tutakuwa na walimu bora kuliko wote katika nchi ya Tanzania. Tunaamini walimu bora wanatoka Mkinga. Kwanza wako tu organized, lakini la muhimu sisi kama viongozi ni kuwatia moyo, kushirikiana, kutatua changamoto zao na mwisho wa siku wachape kazi. Mama yuko na wao na wao na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko pamoja nao. Jambo la kwanza sisi ofisi yetu jambo kubwa ni kutenda haki. Ni haki na wajibu ndio vitu vinavyoenda pamoja. La kwanza ni kwamba pale patapokuwa na haki ya mwalimu na kuna mtu ameikalia, mimi kama mkuu wa utumishi wa umma sitakubali. La kwanza pia ni mkuu katika nipo ni mjumbe katika taasisi kamati ya kuweza kuchukulia nidhamu zao. Kwa hiyo swala hilo lisisitiza la nidhamu ni moja ya majukumu yangu ya msingi. Lakini la pili, pale inapokuwa kuna mtu ana haki ya kupanda madaraja na nini, hilo atalipata kwa wakati wake, kwa sababu Mheshimiwa Rais hana mbambamba na sisi wasimamizi wake lazima tufanye kazi ya kuhakikisha tunasimamia haki za watumishi wetu, kwa sababu kuna mahusiano ya mtumishi mwenye furaha na mtumishi mwenye kufanya kazi iliyo bora, ni mambo yanaenda pamoja. Wito kwa walimu ni kwamba tuendelee kuungana, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na sisi kama viongozi wao tuko pamoja nao. Pale penye changamoto tutatue kwa pamoja, penye mapungufu waje kutukosoa na sisi tuko tayari kukosolewa, lakini la mwisho kutatua hizo changamoto. Lakini kukosolewa kwake ni kukosolewa kwa heshima kama ilivyo utamaduni wa Tanzania.
Niliposikia mpo nikasema ngoja nikawasalimie wenzangu. Hakika nimefurahishwa sana na kitendo hiki. Kama mnavyojua, katika ndani ya kanuni yetu ya wazazi, wazazi tunaanzia chekechea. Kwa hiyo wazazi wanasimama pale kwenye chekechea mpaka vyuo vikuu. Lakini leo wanasema nimepata bahati ya kuzungumza, nasikia mnaitwa makada. Makada ni kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu nchi yoyote kama hakuna infantry ya wenye wito, basi mkiingia vitani mtapigwa. Lakini leo hapa tunazungumza na makada. Makada, hilo neno la ukada mlitafakari sana. Neno dogo, lakini ukiliweka humu ndani unaweza kupata kamusi nzima ya kitabu. Kwa hiyo sina shaka ukada huu tutautumia vizuri, na hasa tukijua mbele yetu tuna uchaguzi serikali za mitaa, lakini tuna uchaguzi 2025 ambao ndani ya chaguzi hizo mbili sisi mliotupa dhamana ya kushika mkoa tunatamka kwa umbele zaidi kwamba mkoa wa Tanga tunataka tuwe wa kwanza Tanzania. CCM oye! Na nyinyi kwa nafasi yenu ya ukada, basi kazi hiyo ya kuwa mkoa wa kwanza Tanzania, Mkinga pia mtakuwa wa kwanza ndani ya wilaya 9 za mkoa huu. Mkinga oye!
Kwa jina naitwa Comrade Nurdin Stambuli. Ni mmoja kati ya wadau wa kongamano hili, kongamano la walimu makada. Niseme kwamba tumejifunza mengi kupitia kongamano hili. Kubwa ni namna ambavyo serikali ya Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inavyofanya kazi na nafasi yetu sisi na wajibu wetu kwenye kusimamia miradi na kutatua changamoto zinazokabili jamii zetu. Yaani tusiwe sehemu ya matatizo, bali tuwe ni sehemu ya fursa ambazo zinajitokeza kwa kupitia serikali yetu ya awamu ya sita. Lakini niseme kwamba Fursa ni nyingi sana kwenye kongamano hili. Nimejifunza pia namna gani ambavyo unaweza kusimamia changamoto hizi zikawa fursa, kwa maana ya kwamba mwezeshaji ambaye ni mwenyekiti wa madasi Mheshimiwa Palanjo ameweza kueleza vyema ni kwa namna gani katika siasa, elimu na uongozi tunapaswa kutumia nyanja hizi katika kuhakikisha kwamba tunaweka alama na kuondoa lawama.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hadija Sechui, mwalimu wa shule ya sekondari Mtimbwani wilaya ya Mkinga. Katika jukwaa hili la walimu makada leo nafikiri ilikuwa siku nzuri kwa sababu alialikwa dasi akawa ni mtoa mada, dasi wa wilaya ya Mkinga. Ametugaia vitu vingi, walimu ni multipurpose, walimu wana vitu vingi. Lakini leo naamini tumepata chakula cha ubongo kupitia kwa dasi mahiri sana, Dasi Palanjo. Katika vitu ambavyo tumejifunza vingi, mimi naondoka na kimoja cha msingi sana. Unapokuwa mtumishi wa umma ni lazima uwe kada wa chama kilichopo madarakani. Kwa hiyo ukiwa mwalimu kuwa kada wa CCM ni sehemu sahihi na salama na haujakosea. Wito wangu kwa walimu wenzangu, nashauri watumishi wote wa umma haswa kwa kada inayotokea ya ualimu wawe ni makada wa chama kilichopo madarakani, kwani wao ndo wasemaji wa rais eneo walilopo kama kiongozi wa nchi.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.